Kwa hivyo, kwa sababu tumekuja hapa katika mkutano huu wa wafanyikazi, na mimi pia ni mfanyikazi kwa sababu nimeajiriwa na Wakenya, na nimekuja hapa kuungana na sisi wote, serikali, FKE na shirika ya wafanyikazi, sote tukiwa timu moja. Na ndio nimesema hatuna haja na ugomvi. Ni vizuri tunaweza kuketi chini pamoja. Tunataka kujieleza kwa njia ya taratibu bila ya msukosuko ama bila ya kupigana, kwa sababu inawezekana tukubaliane. Na ndio nawauliza hata madaktari wetu, tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19, serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha. Na wauliza madaktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha, na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. That is what we must do, and we must be brutally honest with one another. Hakuna haja ya kudanganya, hakuna haja ya kutafuta umaarufu. Tuambiane tu ukweli, because those of us who are elected as leaders, we are not elected to be popular. We are elected to serve and to transform our country and to work for those who elected us. I find a lot of leaders, they spend so much time trying to be popular. When will you have time to work for the people who elected you? If all the time your focus, your attention, your energy is on how to continue being popular. Leadership and the transformation of the country is not going to happen if we don't focus on why we were elected. And I want to ask all of us, na niwaulize kwa unyenyekevu, kwa sababu ukienda hapa Mukuru, sio mbali kutoka hapa, hapa Mukuru tunajenga nyumba 14,000. Saa hii inaendelea pale. For those of you who are in doubt, I ask you after this meeting, muende pale Mukuru. Kuna pale wafanyikazi zaidi ya 4,000 wanafanya kazi hapo kila siku. Hapa Nairobi tunataka kujenga nyumba kati ya 50,000 na 70,000 kila mwaka. Ndio wale watu wetu wanahangaishwa na maji na mafuriko na maporomoko waweze kupata mahali ya kuita nyumbani. Niliwaambia inawezekana Mkenya mwenye analipa shilingi 3,000 tuwe na nyumba iko na choo, iko na maji, iko na stima, nyumba ya ghorofa, lakini ni ya shilingi 3,000. Ule mjamaa ameketi kwa mabati leo, mahali kuna mafuriko, anaweza kupata nyumba hiyo, na hiyo ndio mpango yetu kama serikali. Na kabla ya mwisho wa mwaka huu, before the end of this year, kabla ya mwisho wa mwaka huu mtaziona zile nyumba nilianzisha mwaka uliopita, kwa sababu nyingi zimeanza kuwa tayari. If seeing is believing, you will begin to see so that you can believe that we are serious on the housing plan. Our intention is at least in the next 5 years, we must create 1 million new home owners in Kenya, people who have a place to call home that we have facilitated. Apart from creating jobs, we create decent livelihoods for our people. I want to tell the people of Nairobi, jana tulikubaliana kwenye baraza la mawaziri na tulisema wale wote ambao wanaishi katika riparian reserve tutawasaidia waondoke, kwa sababu hatutaki Mkenya apoteze maisha yake kwa mafuriko.
Wale wanaishi katika vitongoji zile zingine karibu na riparian reserve, tumekubaliana tutatumia hazina yetu ya housing kuwasaidia kujenga social housing ili hata na wao waishi mahali penye kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna proper housing. Na tumesema wale wanaishi in our slum dwellings, they will be our first priority on matters social housing. Kwa hivyo nataka niwaulize wafanyikazi wote sisi wa Kenya, tujue ya kwamba nchi hii haiwezi kujengwa kimiujiza, haiwezi kujengwa na watu wengine. Wenye kujenga Kenya ni sisi. Nguvu yetu, akili tulio nayo, mipango tulio nayo na pesa zetu, na hiyo pesa inatoka kwa ushuru. Kuitwa Zakayo si jambo bora tulipe ushuru. Zakayo ni jina, hakuna problem, tunaweza kusonga mbele. Bora tujenge Kenya hii, watu wapate manyumba, tuwe na affordable, tuwe na universal health coverage, watoto vijana wetu wapate ajira. Zakayo ni jina, tuendelee mbele, no problem. Kwa sababu tutakuwa tunajidanganya na tumejidanganya muda mrefu ya kwamba nchi inaweza kujengwa na madeni kutoka nchi zingine. It is not possible. And I have to be brutally honest to my fellow citizens. We must face up to the reality. We must build our country with our energy, with our knowledge, with our talent, with our effort, with our plan, and with our taxes. That's how we are going to build this country. Kwa hivyo nawauliza viongozi wote wenzangu, najua haikuwa imepangwa ya kwamba tutaangalia vile wale ambao wanahusika wataketi chini ndio tuweze kupata nyongeza ya minimum wage. Mwaka huu lazima tuwe na mpango ya kuongeza minimum wage. That we must do. Najua Jacqueline amesema iko namna hii namna hii, lakini Jacqueline, this time round we must do something about minimum wage. And therefore, kabla sijatangaza hiyo, mimi nataka niseme ya kwamba wale wote ambao sisi tuko na nafasi ya kuwa viongozi, let us try and be part of the solution. Viongozi wasiwe ndio part of